Baadhi ya viongozi wa Bonde la Ufa wanashikilia kwamba mswada wa fedha mwaka 2023 mwaka 2024 ambao utawasilishwa bungeni hivi karibuni utapitishwa ili matatizo mengi ya kiuchumi yanayokumba taifa hili yatatuliwe na baadhi ya mapendekezo yakiwemo hazina ya nyumba nafuu. Wakizungumza eneo la Mosop, viongozi hao sasa wanasema mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya hawana sababu ya kutounga mkono kama wanajali maslahi ya Wakenya wote.
For the sake of the country to continue meeting its needs, we have to pay our taxes, we have to contribute our part, and as such, if you read this finance bill, there is a lot of good things that is going to make a difference in this country. As such, we are currently now in a situation where our debts are higher than what we are collecting. And so what we're requesting and what we are suggesting in the finance bill is to be able to manage our expenses as a nation.
Kwa siku nyingi public debt imekuwa ikipanda, na wakati huu kwa sababu imefika wakati wa kulipia, utapata kwamba pesa nyingi inaenda kulipa deni, pesa kidogo ndio inapatikana kufanyia mambo ya maendeleo.
And we are requesting our members of parliament, together with the parliamentary leadership, to work very hard to ensure that the finance bill is passed. There are those, of course, who are opposing the finance bill, but they are some of the same people who are responsible for the financial morass that we are in in this country today.